Bwana Yesu Kristo asifiwe na kusalimu tena ndugu yangu mpendwa katika jina la Yesu. Leo tutaenda kuonesha juu ya maisha mapya. Maisha mapya, haleluya, maisha mapya. Maana maisha mapya ni maisha ya baada mtu kuokoka, kupokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana ya maisha mapya. Ni maisha ambayo mtu anajitenga na dhambi. Mtu anakuwa mkamilifu. Ni maisha baada mtu kuachana na dhambi, kujitenga na dhambi. Maisha ya mtu kupita na decide kutembea na Yesu, kutembea na Roho Mtakatifu, kukuwa na maisha mapya. Ndio maana ya maisha mapya. Haleluya. Maisha mapya. Acha nikuoneshe katika maandiko ya First Peter chapter 1 verse 15 mpaka 16. Tusome Biblia inatuambia nini? Neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi ninyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Njoo nilikuonesha kama mtu wakati mtu akiokoka pale pale lazima anakuwa na maisha matakatifu, anapita anaanza kutembea na maisha ya mtakatifu. Haleluya. Tunaokoka, tunapita tunageuza kuwa watakatifu. Haleluya. Dhambi haiko tena ndani yetu, hakuna uchafu ndani yetu, kalenda ya shetani haimo, hatuko ndani, majina zetu haziko ndani, vitu vya dunia hatumo, vitu vya mambo ya ulimwengu hatuno, vitu vya dunia hii havimo, hawakuoni msikilasio ya dunia, hawakuoni mu mambo ya dunia. Njo maana ya kuwa maisha mapya. Haleluya. Na First John chapter 5 verse 18 inatuambia seme, twajue ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Wakati ukiishi maisha mapya, maisha mapya, maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu, hautendagi dhambi. Biblia inatuambia huyo mtu anakuwa anajitenga na dhambi na anakimbia dhambi, na ndani yake amuko dhambi ndani yake. Ndio maana ya maisha mapya. Haleluya. Na twende tuangalie katika maandiko ya sasa acha nikuoneshe vitu ambayo vinatokeaga wakati mtu akisha okoka. Kuna vitu ndugu yangu mpendwa, wakati mtu alikuwa mzambi, kuna mambo fulani fulani, kuna makamele fulani fulani, kuna vitu fulani fulani alikuwa iko navyo, lakini Biblia inasema wakati ukiokoka, wakati mtu akiokoka anapita na geuka mpya. Sasa ya kale yanapita yanaondoka. Katika maandiko ya 2 Corinthians verse 5 to 17 inasema seme hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu. Wakati ukiishi maisha mapya, ukiishi maisha mapya, ukiishi maisha ya wokovu, ukiishi kuwa mtakatifu, panakuwa nini? Unakuwa ndani ya Yesu. Yesu anakuwa ndani yako. Yesu anakuwa anaikala ndani yako. Yesu anaishi ndani yako. Sasa anasema yale ya kale vinaondoka. Yesu anaondoa yale ya kale ambayo ulikuwa unatenda zamani, ambayo zile makamele, ambayo zile matendo ulikuwa nazo, ile matendo ya ile matunda ya kiroho ulikuwa nayo, ndugu yangu mpendwa, katika maandiko ya Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21 natuambia seme, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiye haya. Wakati mtu akiwa na maisha mapya, usharati hautakuwa ndani yake. Hakuna tena usharati. Usharati unatoka ndani yake. Hata kuwa mchafu chafu, ufisaji, uongo, usutwa, ugomvi, uchonganishi. Ndugu yangu mpendwa, wakati ukiona kama ungali mgomvi, unapenda kushwana, bugomvi ni wako wewe, bakikwambia tu kitu unawaka saa moto, ndugu yangu yaokoka, haujakuwa na maisha mapya. Wakati ukiona kama kutetana kutetana kuko ndani yako, ndugu yangu, hauyakuwa na maisha mapya. Wakati ukiona kama urafi, uchoyo, uchawi ungali ndani yako, kusemana, kusema watu, kuzungumza mambo ya watu, kutukana, kuwa na wivu, kuwa na tamaa, kupenda vitu vya dunia, ndugu yangu mpendwa, na kuambia ndani yako hapajakuwa, haujaokoka, haujakuwa mpya, hakuna maisha mapya ungali nayo. Maisha mapya ni ile maisha ambayo unaanza na Yesu, ni maisha ambayo unajitenga na dhambi, ni maisha ambayo unatembea muutakatifu. Haiko maisha yako ya zamani, kwa sababu Biblia inatuambia tunageuzwa kuwa wapya.
Unageuza kwa ya kale inapita inaondoka. Ya kale ni ile makamele, ni ile matabia, ni ile uchafu, ni ile dhambi ulikuwa nayo, ni ile matendo yako. Kama ungali unakunya pombe, ndugu yangu, unajiona kama ningali unakunya pombe, ndugu yangu, unatetea dhambi, unatetea pombe, unasema Mungu, kukunya kapombe sio dhambi, kukunya kidogo sio dhambi. Ndugu yangu, nakwambia hujakuwa na maisha mapya. Kama ulikuwa mtu wa kukunya pombe, unaacha pombe. Ndugu yangu, acha pombe, acha pombe ndugu yangu, acha kutetea pombe. Mtu mwakitenda mambo kama ulevi, ukiwa mlevi ndugu yangu, hakuna ufalme wa mbingu utaona, haujakuwa na maisha mapya. Ukiwa mtu ambao ungali na ile tabia zako za zamani, bugomvi ungali nao, busuto ungali nao, vile vile ungali navyo, ndugu yangu, haujaokoka. Mungu anakuambia okoka, uwe na maisha mapya. Mtu kuwa na maisha mapya, vya dunia imo ndani. Bile vitu vyake vya zamani vishaga toka. Busutu alishaga acha, buchonganisha alishaga acha. Kama ulikuwa mtu wa kuteta watu, kazi yako ni kuteta watu, buchoyo, bwizi, bongo, buchonganishi, bile vyote vinatokaka ndani yako. Ndugu mpendwa, sikia nikwambie. Leo Mungu anatuambia katika maandiko ya 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi ilivyo sawa sawa, kwa maana pana unafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganisho gani kati ya Kristo na Beheri? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na hekalu la Shetani? Sikia nikwambie. Endelea usome maandiko katika 2 Corinthians chapter 6 verse 14 mpaka 18. Inatuambia mzuri, Mungu anakuambia siku ya leo jitenge. Jitenge na watu ambao unajua kama watakutenga na Mungu. Jitenge na kila kitu chochote che unaona kama kitakubeba mbali na Mungu. Jitenge, Mungu anasema toka katikati yao. Kama kuna grupe yoyote yenyewe unaingiaka, grupe yenyewe hawakusaidii kiroho. Kama kuna maombi unaendaka, kama kuna kanisa yenyewe unaendaka, kama kuna mafundisho yenyewe unaonaga kama tangu uliendaga kufundishwa uyapandaka kiroho, maisha yako ya kiroho haiyapandaka, ungali tu vile vile gisi ilivyo, gisi ulikuyaka kwa Yesu na njoo gisi ungali tu vile vile. Ndugu yangu, Biblia inatuambia siku ya leo, Mungu anatuambia toka katikati yao. Kama hiyo grupe hawakusaidii kiroho, hiyo grupe hakuna kitu chochote chenye wanakusaidia. Uko pale mgrupe, ndugu yangu mpendwa, uko mkanisa lolote, uko ndani mu maombi yote, mgrupe ya maombi, chochote chenye uko ndani, ndugu yangu, kama unaona kama hakusaidii, Biblia inatuambia ondoka. Batu wenye hamuna imani moya, toka. Batu wenye hamsikilizani, toka ndugu. Biblia inatuambia seme tujitenge nao, toka katikati yao ndugu. Hakuna ushirika wa giza na nuru. Wewe ni nuru, wewe umekuwa kiumbe kipya. Marafiki wote wenyewe unajua kama ulikuwa nao zamani, marafiki mlikuwa mnaendaga mpombe, mubulevi, marafiki walikuwa wanakubeba muzambi, mugiza, wanakubeba mumambo ya uchafu, mambo ya dunia. Biblia inatuambia aseme toka katikati yao. Mungu anatuambia jitenge, jitenge nao marafiki wabaya, jitenge nao watu wabaya, watu watakutenganisha na Mungu. Biblia inatuambia aseme urafiki gani ya mtu mwanaamini na mwenye asiamini? Kama hamuna imani moya, toka. Mtu wote, kanisa moya, kwenye wiko, kama hamuna imani moya, toka. Toka kabisa, jitenge, jitenge. Hao watu watakutenganisha na Mungu, watakubeba mbali na Mungu, watakutosha uwepo wa Mungu ndani yako. Ondoka ndugu yangu mpendwa, hii wakati ni wakati mgumu mbaya sana, ni wakati wa mwisho. Parapanda Yesu nataka kulia. Ndugu, baki mtakatifu, baki kubaki kuishi maisha utakatifu, baki maisha utakatifu. Acha kujichanganya na mambo ya zamani, mambo yenyewe ya kale imepita, mambo yenyewe Mungu ashaka kusamee, Mungu asha kutosha ndani, aisha kutosha mubongo, aisha kutosha uchonganishi, aisha kutosha mu maisha ya bulevi, mapombe ya kwenda mu mabwate, maisha ya kwenda ya kupenda luyenge, vitu vya dunia. Ndugu yangu, ondoka. Mungu anatuambia siku ya leo, jitenge nao watu wa hivyo, jitenge kabisa na magrupe yote, jitenge na marafiki babaya, jitenge. Afadhali bakuchukie, batu wakuchukie, ulimwengu chukie, dunia ikuchukie, baseme n'importe kwa juu yako. Akini siku ya leo Mungu anatuambia jitenge.
Jitenge kabisa ndugu yangu mpendwa, wakati ni mgumu, ni mubaya, dunia imechafuka, watu ni wabaya, nakwambia watu wamekuwa na maroho mabaya. Kama Mungu anakwambia jitenge na hao watu ndugu, kwa sababu anajua kama kuna kitu kiko mbele, labda kuna kitu kiko na plani juu yako ndugu yangu. Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, Biblia inatuambia seme jitenge, toka katikati yao, toka kabisa. Acha kuingia mfasi yenyewe hawatakusaidia. Hata kanisa unaingia hakuna kiroho hawakusaidii. Hawakuhubiri juu ya kuja kwa Masia, hawakuhubiri uache zambi. Unabakia tu maisha tu ya vile, ni zambi tu hivyo hivyo, ni maisha hivyo hivyo ya routine, haubadiliki, hakuna mabadiliko yoyote. Miaka yote unaishi mwa kanisa hakuna mabadiliko, unabakia unafanya nini pale? Ndugu yangu, Biblia inatuambia seme, Mungu anatuambia siku ya leo, jitenge, toka katikati yao, ondoka katikati yao ndugu. Wewe sio mtu tena wa kuishi kwa hiyo maisha, kwa sababu ile ya kale, wakati ulimpokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, ile ya kale ile imesha kwisha. Ile ya kale Mungu tu alivuta, usirudi tena muuchafu, muvitapishi vyako ndugu yangu, toka kabisa. Mungu anasema siku ya leo jitenge na chochote chenye unaona kama kitakutenganisha na Mungu. Jitenge na marafiki, hata majirani, jitenge. Afadhali watu wakutukane, watu wakuchukie, baseme n'importe quoi juu yako, baseme haufai, bata hakuna kitu, there's no problem. Hata bakuite no worry, bakuite majina. Yesu alimchukia. Yesu alimuita majina gani? Bakamuita Beelzebul. Sikia nikwambie, wewe njoo sasa, wewe mwanadamu, hawatakuita Beelzebul, batakuita n'importe quoi. Usijali, ondoka nakwambia, save your soul, save your soul. Kama sio hivyo ndugu yangu, nakwambia parapanda Yesu italia, batakukuta mule ile mule ma distraction, vitu vya dunia, vitu vya kupita. Nakwambia toka. Marafiki wenyewe walikuwa wanakubeba mu vitu vya mubaya, muzambi, mugiza. Marafiki wenyewe wanakuwa wanakuongoza uende ufanye kitu chenye cha kitakutenganisha wewe na Mungu, kitu ambacho kitakubeba kitakutosha muwepo wa Mungu. Jitenge, Biblia inatuambia jitenge, toka katikati yao. Toka, afadhali baki kunyumba peke yako, afadhali kuwe wewe peke yako. Yesu alisema nini? Alisema kama mimi nilikuja kutenganisha mama, baba, watoto, wa ndugu, majirani, marafiki. Sasa unaogopa nini? Afadhali uwe na Yesu, bakie na Yesu, acha dunia ikuseme, acha ulimwengu ikuseme. Ulimwengu kila siku atakusemaga. Hakuna siku atakusemaga mzuri. Pako wenyewe watakusema mzuri, sio watu wote watakupenda. Batu wengine watakupenda na wengine watakuchukia. Haijalishi nani atakupenda, haijalishi nani atakuchukia, it doesn't matter. As long as you have Jesus is enough, is enough. Ndugu yangu mpendwa, sikia nikwambie siku ya leo Mungu anatuambia tujitenge. Jitenge, ishi maisha mapya, maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Usiishi, usiige watu wa dunia, wanadamu wa dunia, usiwaige, usiwafate. Maluyenge ya dunia na wewe ufate. Hapana, Mungu anatuambia tuishi maisha mapya. Njoo kuokoka. Kuokoka sio kumpokea Yesu Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka sio tu kunani kuitwa tu Mkristo wa jina. Watu wengi nakwambia wanaitwa ni Wakristo wa jina, lakini hawaokoki. Hawaokoki ndugu yangu, hawaokoki. Hao hata mjui Yesu, hawana maisha mapya. Maisha mapya ni maisha ya mabadiliko ndugu yangu, maisha ya mabadiliko. Na wale wenye Yesu atakia kuchukua ni watu ambayo wanaishi maisha mapya. Vya dunia habamo ndani, vya ulimwengu habamo ndani, hawako mu vitu vya ulimwengu, mambo ya ulimwengu hawako, vitu vya dunia hawako. Sasa nakwambia ndugu yangu mpendwa, jitenge. Mungu anatuambia tujitenge. Ukiishi maisha ya hivyo, maisha ya zambi, kurudia mu vitapishi vyako, kurudia mwa ile magrupe yako ya zamani, magrupe yenyewe habakusaidii kiroho, magrupe yenyewe viko banakutosha katika nani mbele. Hata ni rafiki yako ndugu, achana na rafiki yako, achana, usitembee naye, usitembee naye ndugu yangu, achana. Mungu anatuambia siku ya leo, toka katikati yao, toka. Kama ni kanisa yenyewe uko unaingia, kanisa yenyewe haikusaidii kitu, kanisa unaona kabisa hawa watu Mungu atembeagi nao, uko unatembea na watu wenye Mungu ashagaacha zamani. Kuna makanisa mengi Mungu ashaacha, makanisa mengi, watumishi wengi sana Mungu ashagawaacha. Mungu anatuambia siku ya leo, jitenge nao, kimbia kabisa, save your soul, save your soul. Mungu anataka tuishi maisha mapya, ya kale ipite, bile vitu vyenyewe uko unajua hapa njoo wangu barafiki yangu ba kweli, hii kinjoshe changu hiki tena bania hichi, lakini hicho kitu kiko kinakutenganisha na Mungu. Hata bwana wako ndugu yangu mpendwa, kama bwana wako iko nakukataza wokovu, iko na kutosha wokovu, ndugu, afadhali ubaki we peke yako. Kila mtu ataenda kivyake mbele za Mungu. Nakwambia Wakati utakufa, utakufa peke yako, watakuzika we peke yako, na ule bwana wako hataenda na wewe, hata rafiki, ndugu, bandugu yako. Yesu alisema ni nini pia kutenganisha mama, baba, ndugu wa jirani, watu wote watakuchukia kwa sababu ya Yesu. Sasa jitenge ndugu yangu. Mungu anataka tuishi maisha mapya, maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha mapya ni kujikana. Maisha mapya ni kuwa na DNA ya Yesu. Maisha mapya ni kutembea kama Yesu, ni kuwa na mwenendo wa Yesu, ni kuwa na mapito ya Yesu, ni mwenendo mkuwe na umfanane Yesu, njoo kuwa na maisha mapya. Hakuna gisi utakuwa na maisha mapya wakati ungali na ile mambo yako yote ya zamani. Bwizi ungali nabo, buchonganishi ungali nabo, bubishi ungali nabo. Hakuna gisi uishi maisha matakatifu, ukuwe na maisha mapya. Unasema nimeishi maisha mapya, nishaokoka, kisha ungali tu ile magrupe yako ile ile yenye ulikuwa nayo zamani, ungali unakunya pombe. Sasa unaokoka nini? Sisi Wakristo hatufai kukunya pombe. Acha kutetea hiyo pombe, acha hiyo pombe. Pombe. Wengine wanasema nakuja kaka pombe najikunyeka, lakini kaka pombe mimi sikwagi nashona na mtu, sitombokeagi mtu, hapana. Acha kutetea pombe. Pombe ni zambi, ni zambi. Biblia inatuambia ulevi ni pombe. Ndugu yangu, Mungu akuhurumie na kusaidie. Basi siku ya leo njoo neno ambayo nilisikia Roho wa Mungu ameniambia mchana wa leo, bazungumzie, waambie juu ya maisha mapya, sababu watu wengi hawajui maisha mapya. Wanajua maisha mapya ni kupokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yao basi na kukamata Biblia na kwenda kukanisa dasi na kuomba. No, maisha mapya ni kubadilika. Maisha mapya ni kuishi maisha ya Yesu. Maisha mapya ni kutembea na mwenendo wa Yesu, ni kukamata na ni fiti ya Yesu, kukamata kutembea mgisi Yesu alitembea. Maisha mapya ni kubadilika, ni kujitenga na dhambi. Maisha mapya ni kukuwa na uhusiano na Mungu. Maisha mapya ni kuwa mkamilifu. Maisha mapya ni maisha ya kuwa mtakatifu, kutembea na utakatifu. Maisha mapya ni kujitenga na dhambi, ni kukimbia na dhambi. Sababu Biblia inatuambia dhambi haiko ndani yetu. Juu ukizaliwa upya hautakuwa ndani yetu, hautakuwa na dhambi tena. Tunazaliwa upya si kwa mwili, si kwa nyama. Tunazaliwa upya kwa nini? Kupitia Yesu Kristo. Tunazaliwa kupitia Mungu. Wewe unakuwa kiumbe kipya. Mambo ya dunia humo tena, vitu vya dunia havimo tena. Bakikutafuta mu vitu vya dunia humo, bakikutafuta bakikusachi ya huko akuwaki. Afadhali wakuite majina gani bote watakuita. Mimi waliniita majina mingi, amejizekesha, amekuwa mzee, iko hivi, iko hivi. Ah, n'importe quoi. Nakwambia sijaachaka Yesu na ndashika msalaba wa Yesu mpaka kumwisho. Mpaka as long as niko na Yesu, batu wanichukie, wanikatale, banikimbie, baseme n'importe quoi juu yangu. I don't even care. Misi care. Funga masikio yako na wewe vitu vya dunia. Funga masikio yako kulimwengu. Acha kusikia vile watakusema. Shika msalaba wa Yesu. Shika msalaba, utakuwaga wa samani siku moya. Nakwambia simama, simama na Yesu. Simama, decide, achana na vitu wenyewe unajua kama vitakutenganisha na we. Batu ambayo watakutenganisha na Mungu, batu ambayo watakuwewa mbali na Mungu, jitenge. Basi Mungu akusaidie mpendwa. Njoo neno ya leo nilisikia mchana wa leo, aseme tuishi maisha ya matakatifu, maisha mapya, new life. Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka sio tu kupokea Yesu Mwokozi. Kuokoka ni kuchange. Kamele zako zote zinakufa, unaziua zile kamele zenye mwanadamu anakuaga nazo. Basi Mungu akubariki ndugu yangu, jitenge na ujitenge kabisa. Kama Mungu anasema jitenge, toka katikati yao. Mungu anajua wale watu watakubeba, watakutenganisha na Mungu. Wale watu watakusaidia kiroho. Parapanda Yesu utakukuta mu ma distraction. Toka ma distraction. Watu wenye biko ma distraction ya vitu vya dunia hawakusaidii kiroho, unabaki unafanya nini pale? Basi Mungu akusaidie katika siku ya leo, ubarikiwe.